Mtazamaji wa Simamia TV, karibu, upo nami Mwafrika, na leo bwana tunakutana kwenye anga ya kimichezo sports, kwenye anga za kimichezo zaidi, na tunaanza na stori za hapa nchini kwetu ndani Tanzania kabisa. Sakata kubwa ambalo linaendelea wiki nzima hii, tuseme tangu mwisho wa mwaka mwezi Disemba mpaka sasa Januari, ni kuhusiana sakata la Yanga na mchezaji wao Feisal Salum Fei Toto Toto Tundu, si ndio? Hii bwana, hapo jana siku ya Jumamosi tumeona matokeo yametoka kupitia kamati ya hadhi na wachezaji pale TFF wamesema kuwa Yanga ndo walikuwa wamepeleka malalamiko pale TFF kwamba waitwe Feisal. Kwa nini bwana? Feisal alivunja mkataba na kusema kwamba yeye sio mchezaji wa Yanga, alirudisha pesa. Yanga wakasema hapana. Kwa hiyo maamuzi yalitoka na kusema kuwa Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, ila walisema kufikia siku ya kesho Jumatatu watatoa ufafanuzi zaidi na watu wakiwa wanasubiria labda hukumu inaweza kubadilika au vitu vingine, lakini tukaona pia wamesema Feisal ana nafasi ya kukata rufaa kwenda mbele zaidi, kwenda CAS kuangalia inakuwaje endapo ataona shauri hilo TFF hapatoshi. Kwa hiyo mtazamaji, hilo la kwanza la Feisal Salum na Yanga, lakini wajuzi wa mambo wanasema ifike mahali Yanga ikae na Feisal wakubaliane, lakini Yanga inaonekana kama sio wagumu. Yanga wanataka kukaa na Feisal, ila Feisal inaonesha kwamba amevunja mkataba pasi na kushirikisha waajiri wake, kwa sababu tunaamini kwenye kazi kuna pande mbili, kuna mwajiri na mwajiriwa. Sasa mwajiriwa alifanya hivyo bila kushirikiana na waajiriwa, yani bila kukaa chini na kufanya hiko kitu, yani wewe peke yako unafanya maamuzi. Hiyo tunasema ubabe ubabe, unyama unyama. Tuliache hilo swala, tutaona linaishaje. Tunajua kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Tutajua nani ataenda kushinda, nani ataenda kuibuka kidedea. Na tunakumbuka, nikujuza kidogo hapa tulikuwa tunamalizia kipindi cha sakata la Bernard Morrison na Yanga kipindi hiko. Tunakumbuka Yanga ndio walienda TFF kumshtaki Morrison. Walimshtaki kwamba Morrison bwana ni mchezaji wao na ana mkataba nao, lakini Morrison alishinda na baadaye Yanga wakaenda kasi. Lakini safari hii tunaona Yanga ndio wamepeleka malalamiko. Mwisho wa siku Fei Toto ameonekana ni mchezaji halali kwamba hana vitu, yani amekosea klabu yake. Kwa hiyo Feisal na mabosi na mawakili wake au manager wanasema wataenda juu. Kwa hiyo ile sakata tunavyoona Yanga waliendaga kasi, ila sasa Feisal inaonekana ndio anaenda kasi. Tujue tu kwa hapo unaweza kuchambua mwenyewe nani anaenda kuwa mshindi. Lakini taarifa zingine mtazamaji ni katika kuhakikisha ligi ya NBC Premier League inaenda kuanza kuendelea. Tunaona sakata la usajili, tumeona tetesi mbalimbali, tumeona sasa Yanga wanahusishwa na wachezaji mbalimbali ukiachana na Kipre Junior. Sasa tunaona Yanga wamehamia kule kwa mshambuliaji Zambia Musonda huyu, inasemekana tayari kila kitu kimekwisha. Watu wanauliza vipi Yanga wanasubiria saa 7 ama saa 6 usiku kumtambulisha ama inakuwaje? Lakini vile vile tetesi ziko mbalimbali zinasema wachezaji wanaweza wakaachwa kwa upande wa Yanga. Lazima ili aingie mtu lazima kuna mtu atatoka. Kwa hiyo kuna hati hati panga linaweza likapita pale. Kuna watu ambao wanatolewa mashaka, mtu kama Heritier Ebeneza Makambo wanasema huenda Polisi Tanzania wakamchukua, na ni tetesi tu. Polisi Tanzania inasemekana imeshatuma maombi kwa Yanga kumuhitaji, na tunafahamu klabu ya Polisi Tanzania ni klabu ambayo kwa sasa inanolewa na kocha machachari kabisa huyu Mwinyi Zahera Papa kutoka kule Kongo, ambaye ameshawahi kuifundisha klabu ya Yanga, lakini kabla ya kwenda Polisi Tanzania alikuwa ni manager pale Yanga, manager wa ufundi huyo Mwinyi Zahera Papa kabisa, mutu ya Kongo, au sio? Mtazamaji, naamini unaendelea kufuatilia Simamia TV na vipindi mbalimbali. Mimi ni Mwafrika na hapo nilikuwa nakupa tips kabisa hizi za michezo, kisports zaidi. Na wiki hii pia tumeona Ibrahim Ajibu bwana yuko Azam pale, amesajiliwa Singida Big Star baada ya kutokea Azam kumalizana nao, sasa yuko Singida Big Star. Lakini nikukumbushe pia kwa kumalizia, mapacha wawili walishaondolewa. Simba alishaondoka kwenye Mapinduzi Cup na Yanga alishaondoka. Azam amebaki Singida na wengine kuhakikisha nani anakuwa mbabe, lakini Azam inaonekana ana nafasi kubwa ya kuchukua kombe la Mapinduzi.
Wakubwa hawa ndo hivyo. Na Simba sasa kuwa na kocha wao mpya, Simba wameenda Dubai bwana, kula bata na kufanya mazoezi mepesi mepesi kama ulivyosikia, ndo hivyo. Endelea kufuatilia Simamia TV, ulikuwa nami Mwafrika Sports kwenye michezo kabisa.